Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Vifurushi vya maongezi vya asali ya juu barani Afrika, tunadadisi suala hilo. Baadaye Rais wa Uganda Yoweri Museveni aongoza maandamano jijini Kampala. Kuna nini? Tutakujuza. Kisha je, unaweza kushinda siku nzima pasi na kuperuzi kwenye simu yako ya rununu? Na moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masala popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Haya ni makala inayoangazia taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Linus Mwashigari. Na tuanze taarifa zetu na kilio cha raia wa Afrika Kusini ambao wamekuwa wakilia kwamba wamekuwa wakilipia bei ya juu mno kupata vifurushi vya maongezi, yaani data. Sasa hilo huenda ikawa ni kweli. Kwa wastani raia wa Afrika Kusini hulipa dola 7.19 kwa kifurushi kimoja cha gigabaiti, hii ikiwa mara sita ghali ya jinsi watumizi wa simu wanavyolipia vifurushi vya maongezi, yani data, nchini India. Sasa makampuni ya MTN na Vodacom ambazo pia zimeshtakiwa kushukisha bei ya vifurushi vyake vya maongezi nchini Afrika Kusini zinaendesha shughuli zake katika nchi 15 na zaidi ya sita barani mtawalia na zinatoza vifurushi vya data tofauti katika mataifa hayo, lakini bei hiyo inaonekana kuwa juu mno Afrika Kusini. Kulingana na utafiti uliofanywa na cable.co.uk kutoka Uingereza, Tanzania inaongoza katika kulipa vifurushi vya data wakilipia dola 5.93 kwa kifurushi kimoja cha gigabaiti, kisha Kenya wakilipia dola 2.73 kwa kifurushi kimoja cha gigabaiti. Alafu Misri ndiyo taifa iliyo na bei ya chini ya maongezi. Misri inatoza dola 1.12 kwa kifurushi kimoja cha gigabaiti. Na tumemuuliza meneja wa bidhaa katika kampuni ya Safaricom jinsi makampuni ya mawasiliano yanaweza kupata pesa bila kuongeza bei ya vifurushi vya maongezi, yani data. Tumsikize.
Tunahakikisha ya kwamba mtandao wa 4G uko katika sehemu nyingi kwenye nchi yetu. Mbinu ya pili, tunapea wateja wetu sababu za kutumia vifurushi vya data. Na njia ambazo tunatumia kuwapea hizo sababu ni kuwapea WhatsApp, YouTube na Facebook ya bure wanaponunua aina fulani za vifurushi vya data. Njia ya tatu, tuko na kampeni inaitwa Maisha ni Digital ambayo inatuwezesha kuuzia wateja wetu simu zenye bei nafuu zaidi sokoni ambazo wanaweza tumia kuingia mtandaoni.
Nimezungumza naye Barack Otieno ambaye ni mtaalamu wa masuala ya intaneti. Nilianza kwa kumuuliza kwa nini bei za vifurushi vya data ziko juu katika mataifa mengi Afrika.
Vifurushi vya data viko ghali kwa sababu bado miji mingi katika bara la Afrika haina mtandao unaotosha ile namba ya wananchi ambao wanaishi huko. Bado tuko katika muda wa ujenzi, wacha nitumie hilo neno, katika bara la Afrika. Kwa hivyo kwa sasa bado wale wawekezaji hawajaweza kupata fedha zao ambazo wametumia kujenga mitandao, na kwa hivyo bei bado iko juu.
Niulize, makampuni ya mawasiliano yanaweza vipi kupata bei bila ya kuongeza vifurushi hivi vya data?
Njia ambayo imetumika katika nchi za Ulaya ni makampuni haya kufanya kazi pamoja. Kwa mfano nikitumia nchi kama Kenya, badala ya kila kampuni kujenga mtandao wake, Safaricom kuwa na mtandao wake, Airtel kuwa na mtandao wake, kunakuwa na kampuni moja ambao inajenga mtandao, alafu hizi kampuni zingine ambazo zinatupa faida mbalimbali za mtandao zinaweza kufanya kazi pamoja na kutupa aina tofauti ya faida za mitandao bila haswa kujenga mtandao hao wenyewe, kwa sababu huu ujenzi wa mtandao ndio unafanya bei ya data iwe juu zaidi.
Uwepo wa bei za juu za vifurushi unaathiri vipi sekta zinazokuwa, hasa zile sekta za kisasa barani Afrika?
Bei ikiwa juu inamaanisha kuwa wananchi wengi hawawezi kununua data na hawawezi kuwasiliana kutumia mitandao ya simu ama mitandao ya intaneti. Bei ikiwa chini kama tunavyoona katika nchi ya Kenya kwa mfano, inamaanisha watu wengi wanaweza kutumia mtandao kwa kuwa bei hiyo ni nafuu.
Naam, kwa sasa tuangazie taarifa za habari zilizogonga vichwa vya habari barani Afrika na kimataifa. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema anajua maafisa wa fisadi nchini humo, lakini anahitaji kukusanya ushahidi dhidi yao ili waadhibiwe kisheria. Museveni alizungumza hayo alipoongoza matembezi ya kilomita 4 dhidi ya ufisadi jijini Kampala. Upinzani ulishutumu matembezi hayo. Ripoti ya Transparency International inasema Uganda inashikilia nafasi ya 149 kati ya mataifa 175 yenye viwango vya juu vya ufisadi. Alafu kisiwa cha Comoros kimepata ufadhili wa dola bilioni 4 kama uwekezaji na pia msaada kukisaidia kujenga upya sekta zilizoathirika kutokana na kimbunga kilichotokea April mwaka huu. Fedha hizo ambazo ni mara tatu zaidi ya uchumi wa kisiwa hicho zitawekezwa katika miundombinu na utalii. Kampuni ya magari ya Ford Motor kutoka Afrika Kusini imepiga faini ya dola milioni 4.4 baada ya itilafu kugunduliwa katika baadhi ya magari yake. Uchunguzi wa tume ya ubora wa bidhaa unaonyesha kuwa magari ya Ford aina ya Kuga 1.6 lita Eco Boost yangechomeka wakati yakiendeshwa au yakiwa yameegeshwa. Na hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye jinsi ya kuwageuza wadudu wanaofahamika kama chenene kwa mkate utakaolika. Haya, je, unaweza kufanya kazi au hata kushinda mchana kutwa bila kuitazama au kutumia simu yako ya mkono? Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Kings Uingereza unaonyesha kuwa barobaro wengi wamenaswa na uraibu wa simu janja. Aidha, ikiwa ni mmoja kati ya watu wanne. Sasa blogi ya Discount yakadiria kuwa kwa wastani watu hugusa simu zao zaidi ya mara 2600 kwa siku. Blogi ya Business Insider nayo yahoji kuwa wamiliki wa simu aina ya iPhone huifungua mara 80 kwa siku, huku wanaomiliki mfumo wa simu ya Android wakifungua mara 110 kwa siku. Hebu tafakari, iwapo utatumia muda huo wote kwenye simu zetu za mkononi, ni muda gani tunaotumia kufanya kazi? Kwa sasa naungana naye Daktari Chris Mauki ambaye ni mwanasaikolojia kutoka Tanzania, atuchanganulie zaidi kuhusiana na swala hili. Na daktari, labda maoni yako ni yapi kuhusiana na utafiti huo?
Nakushukuru mtangazaji. Ni kweli kabisa kwamba tafiti zinaonyesha jamii kubwa ya nchi nyingi hususan Afrika ambako teknolojia inazidi kukua, wengi wameipokea na teknolojia imekuwa ina positive vitu chanya au vitu vyenye msaada kwenye maisha, teknolojia kama simu, televisheni na vitu vingine. Lakini pia wakati vitu hivyo chanya vinaonekana kuwa vingi, vitu hasi au vitu vyenye madhara vimeonekana kuanza kuzidi zile faida, na hii ni pale ambapo watu wengi wanakuwa addicted au wanapata uraibu au tabia sugu za kujikuta wanaweka hisia zao na akili zao zaidi kwenye simu na mitandao kuliko vitu vingine. Athari hii imekuwa kubwa katika mahusiano, katika ndoa na hususan katika malezi, na athari zake zinaonekana kwa wazazi pamoja na watoto wanaolelewa katika familia hizo.
Barabara huenda wakasema kwamba hii si uraibu na kwamba ni hali ya kimtindo. Kwa wale ambao tumeajiriwa, mfanyikazi na yule mwajiri, athari yake ni ipi?
Si tabia inafika kwenye wale watu ambao bado haijawakamata sana, wanaweza wakawa wako kwenye level ya behavior au level ya tabia, lakini wale ambao imewakamata zaidi wamesha qualify kuwa kwenye level ya uraibu. Mtu ana qualify vipi kuwa kwenye level ya uraibu? Ni pale ambapo hawezi kabisa kukaa bila simu, hata ule wakati anachaji simu anawachaji wakati yuko nayo, na hawezi kukaa bila kuingia kwenye internet. Anaweza alale au wengine wanalala kwa kuchelewa. Kuna ratiba zao za kwenye maisha zinabadilika kwa sababu ya simu. Akiwa na simu inaisha charge, anakuwa kama ana anxiety, ana hofu, anatetemeka, anahofia kwa sababu simu itaisha charge. Mtu anayejiona kwenye hizo signs basi amekwisha fika kwenye uraibu wa simu. Bahati mbaya watu wanachukulia poa au wanachukulia ya kawaida kwa sababu uraibu huu hauwafanyi watu wakaenda kwenye rehab au kwenye hospitali akatibiwa, lakini bahati mbaya madhara yake ni makubwa na endelevu. Kwa wafanyakazi, tumefanya tafiti, baadhi ya makampuni yamekuwa yaki disconnect labda wifi au baadhi ya vitu ambavyo vinawaruhusu watu kuingia kwenye mtandao, au wakiandika sheria ya kwamba mtu haruhusiwi kushika simu, au wengine simu hukusanywa kabla wanaingia kwenye kazi na wanazichukua baadaye. Hii yote ni kuhakikisha wanaondoa na wanapunguza hali ya watu wenye uraibu kukaa kwenye simu zao muda mrefu na sio kwenye kazi zao.
Shukran sana Daktari Chris kwa tathmini hiyo. Na je, unaweza kula mkate uliotengenezwa kutokana na wadudu wanaofahamika kama chenene? Sasa tanuri ya kuoka mikate Roberts nchini Uingereza inadai kuwa ya kwanza kutengeneza mikate kwa kutumia wadudu, na wao huchanganya chenene 300 na unga ili kutengeneza mkate mmoja. Tazama.
Tanuri ya Roberts bado inaoka mikate ya kawaida, lakini sasa kuna mkate mpya wa aina yake unaotengenezwa kwa kutumia chenene. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema kwamba ulaji wa wadudu huimarisha afya na kupunguza uchafuzi wa mazingira.
Tunachotaka ni wanunuzi wafikirie sana kuhusu chakula chao na wapi kinapotoka, pamoja na jinsi chakula hicho kinavyoathiri mazingira na ulimwengu kwa jumla. Kwa hivyo hii ndo njia yetu ndogo ya kuhimiza wateja wetu kujaribu mkate wa chenene na kujua namna unavyoonja.
Umoja wa Mataifa ulikadiria kwamba mwaka jana takriban watu milioni 2 walikula wadudu kote duniani. Ni chanzo kizuri cha protini na kilimo chake hakichangii uharibifu wa mazingira ikilinganishwa na nyama.
Tunapofuga chenene tunahitaji eneo dogo sana la ardhi, lakini muhimu zaidi ni kwamba wadudu hawa wanatoa kiwango kidogo cha gesi chafu. Hivi karibuni kulikuwa na majadiliano mengi tu kuhusu wanyama na athari walionayo katika uzalishaji wa gesi chafu.
Je, maoni ya wenyeji kuhusu swala hili ni gani?
Inaonja kawaida tu, utadhani ni mkate wa brown.
Sisikii ladha ya chenene, lakini kama wanaonja hivi basi ni watamu.
Awamu ya kwanza imehusu kuoka mikate 100. Watasubiri maoni ya umma ili kuamua iwapo mikate ya chenene itapata soko na kukubalika nchini humo.
Ni nini kimebaki ambacho hatujakula? Sijui, najua kinachokula mimi. Mwisho mwa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Mwisho mwa leo, majaliwa Mola kiridhia, mie ni Linus Mwashigari.